Bana, pigo kubwa limemkuta dada yetu Hamisa Mobeto, na hii ni mara baada ya Mange kushindwa kabisa kuelewa ule utu, yani kwamba da angalau basi hata Hamisa ni besti yangu. Najua kuna ubesti upo kati ya Mange pamoja na Hamisa Mobeto, lakini Mange hajaona noma. Kilichofanyika ni connection mpya sasa hivi ambayo inazungumziwa kwenye mitandao zetu za kijamii, ukiachana na Irene Uwoya ambayo hiyo imekuwa ni moja kati ya zile connection ambazo naweza nikasema zimevunja rekodi kuwahi kuwekwa kwenye app ya Mange Kimambi, kwa sababu dada bwana amekuwa hajali, yani yeye anasema ganaga kabisa marafiki, yana urafiki na pesa tu. Amewahi kuwa na urafiki mzuri sana tu na Wema Sepetu, lakini ilipokuja connection ya mamake mzazi Wema hakuichelewesha, niliruka hewani, sijui unanielewa. Lakini sasa hivi tunavyozungumza na wewe ni kwamba tuko na connection mpya ambayo inazungumziwa kwenye mitandao za kijamii, na hii ni connection ambayo inadaiwa ni mamake na Hamisa Mobeto, sijui unanielewa. Nafikiri moja kati ya kitu ambacho tunatakiwa kutumia akili mingi sana, hii kitu nimekuwa naizungumza mara nyingi sana, nimezungumza mara nyingi sana, najiuliza mpaka sasa hivi tunapata wapi hizi nguvu za kujirekodi hizi video? Yani pamoja na mambo yote ambayo yanaendelea sasa hivi, lakini watu bado wako na energy ya kutosha kutumiana video za namna hii na vitu vingine kibao. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa tukio ambalo nafikiri limegusa mioyo ya watu wengi sana. Nikipita sasa hivi kwenye hizi peji za mitandao ya kijamii, nitakujuza pia hapo mbele hii connection imekaa vipi ya mamake na Hamisa Mobeto, kwa sababu ziko connection nyingi bwana siku hizi. Watu wako na connection wanajiselfie wako ndani tu. Mamake na Wema bwana, connection yake kidogo tunakumbuka alikuwa na mpanga bro pale, unajua zile, alikuwa anazungumzia mambo fulani mazito ambayo nikisema niyazungumzie hapa kiukweli anakuwa haya sound. So najiuliza ni, unajua kuna time inabidi uwaze kwa sauti kwamba hawa mama zetu, dada zetu hawa, especially hawa masuperstar, kwa nini hawajifunzi? Yaani unapata wapi ujasiri wa kutega simu yako alafu unafanya vitu vyako? Ni yako inakuwaga nini? Ndio maana kuna time sisi tunashindwa kutoa pole. Unatoaje pole kwenye vitu kama hivi? Yaani mimi mwenyewe kama itatokea kuna siku tu mara boop connection yangu hii hapa, sitatamani kabisa kuwa na mtu eti ananipa pole, kwa sababu nafikiri nitakuwa nimelifanya hili jambo kwa makusudi. Yaani I'm sure kabisa kama itatokea nitakuwa nimelifanya hili jambo kwa makusudi. Kwa sababu siamini kabisa hizi mambo ninazoziona. Sema sawa mtazamaji, nimejikuta nimeingia kwenye personal issue kwa sababu imenigusa kiukweli. Yaani imenibidi nivae viatu vya watu kama kina Hamisa, watu kama Kaibaya ambao kwao kujirekodi hizi video imekuwa kama kitu cha kawaida hivi. So najiuliza muda mwingine si ni binadamu, unajua zile. Basi sawa mtazamaji, sema sasa hivi unaweza kuniandikia ujumbe wako hapo chini moja kwa moja na mimi nitaufanyia kazi juu ya hizi mambo ambazo zinaendelea, especially kupitia kwenye application ya dada yetu Mange kwa yale ambayo amekuwa anayafanya kutokea hapa TZA Tanzania, kwa sababu Watanzania kazi wanayo na nafikiri watu wamekuwa wajifunzi. Hebu piteni kwenye simu zenu huko mfute hizi mambo jamani. Ifike time Mange akose kabisa hizi connection. Sijui leo tamka na connection ipi, kwa sababu tayari kwenye Instagram connection mpya sasa hivi ni imeandikwa pale kwenye ukurasa wa Instagram kwamba mamake na Hamisa Mobeto tayari amekwisha kuchafua hali ya hewa. Maana hii ndio kauli ambayo anaitumia. Bana, ameandika hivyo. Moja kati ya ujumbe ambao nimeupenda hapa, kuna huyu ndugu yangu ameandika hivi, anasema mimi nina uhakika hata Kristo angekuwa Insta siku angechafua hali ya hewa, Mange angeposti. Yani hanaga rafiki, Hamisa si shoga yake huyu, leo saliti saliti au vipi bwana? Anasema hivyo ndivyo ambavyo anafanya Mange Kimambi. Kwa hiyo kwanza mjue tu kwamba Mange hana rafiki. Yani kama wewe Hamisa unajiona wewe ni mshikaji na Mange, hebu vujisha mchongo wako afu uone. Ukipita sasa hivi baoni ya watu ambao wamepata bahati ya kutizama ile video clip kwenye mtandao wa Instagram, utakubaliana na mimi kwamba kiukweli, twende mbele turudi nyuma, dada yetu Irene kadhalilishwa na Mange. Yani ogopa kuona watu wanaongelea utupu wako, wanaodiscuss kwenye mitandao za kijamii. Watu washazoea. Unajua sehemu hizo ni sehemu ambazo tunaziheshimu kwenye miili, unavaa nguo unajistiri na nini, lakini inapofikia time mtu anakuwa na uwezo wa kuweka sehemu zako kama hizo wazi, mtazamaji, kiukweli inakuwa hai make sense, haijakaa vizuri, lakini pia kuna namna ambavyo inakuwa hai sound, sijui unakuwa unanielewa. Nafikiri maana yangu ndio hiyo hapo. Kwa hiyo itoshe kusema kwa leo, tuseme tutoe pole. Tutoe pole.
Kwa familia ya Hamisa Mobeto, lakini pia kwa Tanzania ambao tunakamchongo kwa kuangalia angalia hizi connection, hebu tuache basi. Kwa sababu sisi pia ndo tunampa kiburi. Sema kibongobongo watu wanapenda hizi mambo. Yaani wako tayari kutoa laki akatizame michongo kule inaendelea vipi. Wewe unafeli wapi? Sawa mtazamaji, hii hapa ni Hot Chamber. Mimi na furaha kwa sababu tumetoa fundisho pia. Endelea kuitizama Hot Chamber, pole nyingi kwa Mobeto. Endelea kuitizama Hot Chamber that you before. See you next time.